Kwako Mheshimiwa Mbunge, ikiwezekana hivi naomba nikupigie magoti. Unaona hili jengo lililo mbele yako, kituo cha zahanati, ninaomba sana wananchi wa kata ya Nsalala wa kitongoji hiki wamejitahidi sana. Ili jengo ambalo limejengwa mpaka kufikia mtambao wa panya ni nguvu zao. Wameuza kuku, wameuza mahindi, wamejichanga kwa sababu wanapenda maendeleo, wanapenda kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita. Nilimuomba mkuu wa mkoa, alitoa maelekezo kwa halmashauri, timu ya wataalamu ilikuja kupima. Nako kujua wewe baba mbunge, wewe sio mtu wa maneno mengi, ni mtu wa vitendo. Na kuomba mheshimiwa mbunge, tumaliziwe finishing ili watu wetu wa kitongoji cha Nsalala wale matunda ya awamu ya sita. Mbunge oye!
Tuna milioni 400 zitagawanywa kwa ajili ya maboma kama haya. Wanasema mwenye kisu kikali ndiye anakula nini? Nyama iliyonone. Sasa mimi nimekupa siri hiyo. Kuna milioni 100 ngapi zitagawanywa kwenye halmashauri nzima kwenye maboma kama hili la kwako. Tuanze hiyo kazi kwa pamoja. Ila ninachowaomba, tusisimame kwenye vitu vidogo vidogo vya maendeleo, na hiyo ndio itakuwa sifa mojawapo, kwa sababu tutawashindanisha, watashindanisha ili tushindane vizuri. Kwa hiyo kwenye hili nina imani kuwa tukienda pamoja tutafanikiwa. Na kwa Mnyota ninavyokufahamu, wewe ni mpiganaji, watu hawajui tu. Mnyota oye! Mnyota oye! Mnyota, maendeleo uliyoleta Nsalala wanafikia na kuja yenyewe. Mtu anyanyuka aseme amefanya nini awalio watangulizi wako kwa Nsalala ambaye anakuzidi wewe. Na wapiga kura wakati mwingine wanapotea, wanaangalia sura za mtu baada ya kuangalia kazi. Mtu anakuletea maendeleo, unaangalia sura ya nini? Mnyota, kazi yako ni nzuri baba. Hayo mabilioni yanakuja yanakufuata wewe, mbona hayajaenda kwa wengine? Alafu ukiangalia maendeleo linganisha ya kwamba mbona kwa jirani hayakwenda, ila mimi kwa vile kata zote ni za kwangu siwezi kusema hazikwenda wapi, au sio? Kwa nini ije kwako? Na hizi barabara unazosema cha mtoto, hii barabara hii tumeipanga kujenga kwa lami mpaka Utengule. Iko kwenye mpango wa kujengwa kwa lami mpaka Utengule, na tutaanza na kujenga daraja ambalo kama sikosei mnaita machinjio ya nguruwe, au sio? Kwa hiyo na hivyo vibarabara vingine ulivyovisema, anza kujipanga ya kwamba barabara inatakiwa iwe mita ngapi, wananchi waanze kupisha barabara. Mimi nimepewa kilomita 30 za barabara za lami Mbalizi, kwa kupeleka hakuna. Lakini Nsalala kunaonekana unaweza kuanza anza huko. Lakini kwa Nsalala ndugu zangu, sio siri, najipa yenyewe. Yaani sifa mnazo wenyewe ndugu zangu, kwa sababu sio chuo kikuu peke yake. Hicho ni chuo kikuu pamoja ya kwamba ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ni chuo kikuu cha afya kama ile tunaita Muhimbili University. Muhimbili University ilikuwa sehemu ya chuo kikuu, baadaye wakasema hapana, ijitegemee. Sasa chuo kikuu wanaanzisha chuo kikuu cha kutengeneza madaktari wao wenyewe, na chuo kikuu lazima kiwe na hospitali. Hapa kutakuwa na hospitali ya rufaa, hospitali ya rufaa yenye chuo kikuu.
Sidhani kama rufaa ya leo itaona ndani. Sasa hiyo ni kujipanga sisi viongozi namna gani hayo maono ambayo yapo yatokee, yaende kama yanavyotarajiwa. Lakini kuna kuja kujengwa kiwanda cha madawa ambacho kitakuwa kiwanda cha madawa kwa ajili ya ukanda wote huo Afrika na Afrika nzima. Sio hilo tu, hapo najengwa uwanja wa mpira, uwanja mpira wa kisasa, kama sio wa kwanza Tanzania, unayekuwa labda wa pili Tanzania, lakini kwa sababu ni wa kisasa na kwa ukanda huu hatuna uwanja mzuri, kwa hiyo hapo pamepangwa kujenga kiwanja. Ndio sababu watu walipokuwa wananyosha mikono juu hivi, mimi nilikuwa nashindwa kunyosha vidole vitano, kwa sababu nisije nikawakumbusha wengine wasije wakaninyima kura mbele ya safari. Kwa hiyo ndugu zangu, huku tunakokwenda ndio nasema Nsalala kutakuwa kuzuri zaidi, lakini kunakuja kujengwa viwanda kwa ajili ya soko la nje. Kunakuja kujengwa nyumba za kisasa ambazo zitatengwa kwa ajili ya matajiri. Kwa hiyo kama mwenyekiti wangu hapa anaonekana, kwa vile suti zake ni za Kinigeria Nigeria hivi, watu wa namna hii watatuhama tu Nsalala hao, nyumba zao zitakuwa huko. Sasa yanapokuja maendeleo ya namna hiyo, wakati mwingine unaweza kusema labda ni ndoto. Hapana. Kwa nini hapana? Kwa sababu Mbeya ni ya kimkakati. Mbeya ni mkoa wa kimkakati. Ndio sababu uwanja wa ndege huu wa Mbeya utakuwa ni uwanja wa ndege wa kimataifa zaidi zaidi kwa ajili ya kusafirisha mizigo ambayo inatokana na kilimo pamoja na ufugaji kwa ajili ya masoko ya duniani huko. Sasa hilo vipeleke unahitaji kiwanda. Ndio sababu natembea kifua mbele nikijua kwamba barabara zangu, hata barabara ya Mbalizi Shigamba itajengwa tu, upende usipende, kwa sababu ile inakwenda kutokezea Malawi. Barabara ya Isyonje Kikondo itajenga tu, kwa vile bidhaa za kutoka Ruvuma, Njombe zote zitakuja huko. Barabara ya Mbalizi kwenda Chang'ombe, Igarula huko mpaka Makongorosi itajengwa tu, kwa vile unahitaji huko mazao huko yaje hapa uwanja wa ndege wa kwetu wa Mbeya. Sasa unataka nini? Kiwanda cha nyama kile ng'ambo kinafufuliwa, si kiko Nsalala nacho kile. Yameshaletwa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kufufua kile kiwanda. Tulikuja na waziri wa mifugo, alitembelea pale, wawekezaji wapo tayari.